Leo Aslay Mihogo alitumwa amtafute Ringo ili aje kumpigia promo. Mara ghafla aliyekuja afanani kabisa na Ringo. Tumeuliza sana kwamba yeye ni Ringo ama sio Ringo. Tulibishana pia. Mchezi akang'ang'ania kwamba yeye ni Ringo bwana. Basi mimi nikaona sio tabu, acha nikamuite Ringo mwenyewe kwa sababu tu namfahamu. Kumpigia Ringo akaja bwana. He, kilichotokea ni hivi.
Kati ya wewe na mimi nani Lingo? Sogea huko kwanza, sogea. Sogea.
Lingo, Lingo ndo Lingo.
Sogea hapa. Wewe kausha. Wewe na mimi nani Lingo? Wewe na mimi nani Lingo?
Wewe Lingo, na nyinyi muoni na nyinyi wana.
Lingo anajikataa.
Wewe sikiliza wewe kishanta nini wewe?
Basi mabishano wewe, mwisho wa siku Ringo akakubali, basi wewe ndo Ringo. Mungu wangu. Ringo akabidi tu aondoke zake kinyonge, na mimi nikakubali, basi apige tu tangazo, tutamlipa baadaye. Baada ya tangazo kuisha, tukamsikia tu Ringo analia huko.
Wana nani mplani mtu mplani nimikomaza muda wote ni mtu anakuja ajifanye hii Lingo sawa hii Lingo basi usitumie nguvu. Kanivuta unaambiwa unasema mimi anavuta ugali kanivuta kirahisi kweli mwamba ile. Mama eh. Tangazo anakula hii kunivuta ananivuta hii. Ujue kachukua hela ujue yule pale yule. Ila kwa yule anavyoonekana mwache tu aitwe Lingo. Mama.